Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tukaone vifaru vya kivita vyenye teknolojia za kutembea ndani ya maji. Katika majeshi kunahitaji vifaru. Unaweza sema kwa nini? Magari ya kivita mengi yanaweza kutembea, lakini vifaru vina utofauti pale vinapokuwa na uwezo wa kutembea sehemu isiyokuwa na barabara au njia. Hapo ndipo unapojua katika vita vifaru muhimu. Kina uwezo wa kuingia katika mapori na kufanya kama barabara. Na kwa hivyo mataifa mengi yaliyoendelea na vifaru vyenye viwango vya juu sana. Leo tukaone kifaru kutoka nchi ya Marekani ambavyo vinaweza kuingia ndani ya maji na kutembea kwenye maji, lakini pia na nchi kavu, na vimepewa jina la amphibious tanks. Amphibia ni jina la wanyama wenye uwezo wa kuishi majini na nchi kavu kama vyura. Ndivyo jina lilivyopewa vifaru hivi. Tukavione uwezo wake. Katika jeshi la ardhi, vifaru ndio kitu muhimu zaidi kama ilivyo ndege katika jeshi la anga au meli za kivita katika jeshi la wanamaji. Jeshi ili likamilike linahitaji kuwa na vyote vitatu, yaani jeshi la anga Air Force, jeshi la ardhini Ground Force na jeshi la wanamaji Marine Force au Navy. Hivi ni vifaru hybrid, kwa hivyo vinaingia katika jeshi la ardhini na jeshi la wanamaji, kama zilivyo baadhi ya ndege zinazotua katika meli za kivita ambazo zinaingia katika jeshi la wanaanga na jeshi la wanamaji. Hivi vifaru vinaingia katika majeshi ya pande zote mbili. Twende ukavione vikiingia katika maji, vikiingia kwenye kina kirefu kabisa, ujue vifaru hivi uwezo wake. Tizama kifaru cha kwanza hicho. Ni kama utani, lakini ndio uhalisia, kinazama katika maji, ndani kikiwa na watu wanajeshi wa wanamaji wa jeshi la Marekani. Unaweza kumuona muongozaji akiongoza kifaru cha pili kuelekea tena katika maji. Hii ni teknolojia ya kipekee sana. Mpaka mwaka 2018 mwishoni hakukuwahi kuwa na kifaru chenye uwezo huu. Mwaka 2019 kwa mara ya kwanza Marekani wamezindua kifaru chenye uwezo wa kutembea katika nchi kavu, lakini pia kutembea katika maji. Hii ni vunja rekodi kabisa. Amevunja rekodi huyu Marekani. Ukivitizama vifaru hivi vina sura mbaya, vina mwonekano mbaya sana, lakini ndio chombo za kivita zinavyokuwa kawaida, huwa hazinaga uzuri wa sura, ni mapambano. Huyu hapa, huyu tunayemuona ni Sergeant George De Jesus. Amazing, jina ni De Jesus, Sergeant George De Jesus. Huyu bwana ni kiongozi wa section au wanaita section leader katika hili kampuni ambalo limeshika tenda kutengeneza vifaru hivi ambavyo ni Dassault Company. Kwa hapa alikuwa akijaribu kueleza uimara, yani uwezo wa vifaru hivi. Unaweza kuona vikiwa katika bahari mbali kabisa, katika kina cha mbali kabisa unaweza kuviona. Basi vifaru hivyo unaweza kuviona vikiwa vinazidi kutembea katika maji marefu, na baada ya muda vitakuwa vikirudi. Kwa hiyo vifaru hivi kama ni meli iko mbali vinaweza kuifuata huko huko. Kama ni adui basi inaenda kuteketezwa huko huko. Kama ni meli yao basi vinaweza kuifuata na kwenda kuingia ndani ya meli bila shida kabisa, kutokana na kwamba vina uwezo wa kutembea katika maji kama hivyo. Imeelezwa kwamba maji yoyote ambayo hayazidi mita 200 basi vinaweza kutembea kama kina hakizidi mita 200, na kinapozidi hapo inakuwa shida kidogo. Lakini pia vifaru hivi vimepewa uwezo ambapo kama hali ikizidi, wanaongoza vifaru hivyo ambao ni makapteni wanaweza kutoka kwa vifaa maalum vya kutembea ndani ya maji. Hapa tutaviona vifaru hivi vikitoka nje ya maji sasa. Unaweza kumuona anayeongoza akiwa ameshika bendera ya taifa la Marekani, akiwa anaongoza uelekeo vifaru hivyo vikitoka vielekee wapi, akiwa anawaeleza makapteni wa vifaru hivyo ili wafuate njia ile ambayo waliingilia. Hapa wamesogea kabisa pwani. Unaweza kuona hapa wamefika pwani kabisa, ni wamesogea karibu na kugusa ardhi ya nchi kavu. Wanazidi kusogea makapteni hao wakiwa na vifaru hivi.
Vifaru viitwavyo amphibious assault tanks. Neno amphibia vikimaanisha vina uwezo wa kuwa majini na nchi kavu, na ndio maana vikatumika neno amphibia. Hapo unaweza kuona ndio vinazidi kutoka kwenda nchi kavu kama hivyo. Tizama, huyu anatoka, yule anamsubiri mwenzake ili aweze kutoka. Wakati huo makamanda wanaovioperate vyombo hivyo unaweza kuona wanaingia kufanya mambo, anaenda kukoki gia nzito ili chombo isisumbue. Unaweza kumuona alipokoki gia nzito sehemu ambayo kilikuwa kinataka kuleta usumbufu, basi kinapanda bila bugudha. Ndio uwezo wa vifaru. Vifaru vimeshatengenezwa uwezo wa kupanda ardhi iliyokaa vibaya, na ndio maana katika vita vifaru ni lazima. Hata ukiwa na ndege za kivita na kila kitu, kikosa vifaru basi utapigwa na utapigika. Vifaru ni lazima kutokana kwamba vinatembea kwa mfumo wa katapila, kwa hivyo ardhi hata ikiwa mbaya vinapita, ina utelezi na maji vinapita. Ndivyo vilivyo vyombo hivi viitwavyo tanks kwa lugha ya Kiingereza na vifaru kwa lugha ya Kiswahili. Mambo ni kama hivyo unavyoweza kuviona. Tunaamini umeona teknolojia hizi za taifa la Marekani lakini na mataifa mengine, lakini specifically teknolojia ya vifaru hivyo vinavyotembea katika maji na katika nchi kavu, amphibious assault tanks. Unaweza kutoa maoni yako kuhusu vifaru hivyo na taifa la Marekani na uimara wake katika swala zima la kivita linalofanya taifa hilo kuogopwa na kila taifa isipokuwa mataifa machache yanayojiamini kama Urusi, China, India pamoja na Korea, lakini mengi yanaogopa. Wakati ukitoa comment, subscribe, like video pia.